Mheshimiwa Shally Raymond, nimekuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Swali la kwanza, kwa kuwa Benki ya Kilimo mpaka sasa haijaweza kuwa katika mikoa yote na hizo benki nyingine alizozizungumzia kama NMB na alitaja benki mbili, zote hizo ni commercial na zinahitaji lazima uwe na dhamana, na wanawake wengi hawana nyumba wala hawana dhamana ambazo zinatambulika kibenki. Je, serikali iko tayari kugaranti mikopo hiyo? Swali la pili, tatizo katika kilimo ni pamoja na mbegu bora, na mara nyingi unakuta kwamba mbegu hizo ni ghali na pia sio rahisi kumfikia mkulima. Ni lini sasa mbegu hizo zitagaiwa kwa wanawake hao kupitia katika kata zao?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Omar Tebweta Mgumba, tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Shally Raymond kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza anataka kujua kwamba kwa sababu Benki ya Maendeleo ya Kilimo haipo kila mkoa, kwa hiyo anataka kwamba na hizi benki zingine ni za kibiashara, anataka kujua mikakati ya serikali kama iko tayari kudhamini mikopo hii. Kwanza serikali tupo tayari na tulishaanza, na ndio maana kama ulivyosema Benki ya Maendeleo ya Kilimo haipo kila mkoa, ni kwa sababu hii ni benki ya maendeleo, ni benki ya kimkakati na lengo lake kuwasaidia wakulima kupitia madirisha mbalimbali, taasisi za fedha. Na moja tulichokifanya Benki ya Maendeleo ya Kilimo, serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo tumedhamini mikopo yote ambayo itatolewa na benki ya NMB ili kwenda kwenye sekta ya kilimo hususani pamoja na kina mama. Swali la pili kuhusu mbegu ambazo ni lini serikali itatengeneza mazingira mbegu hizi zikapatikana katika ngazi za kata ili wanawake wazipate kiurahisi. Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Mbunge, kwamba serikali kwamba siku zote kwamba tuko tayari na mbegu hizi kupitia shirika letu la mbegu ASA na taasisi zingine binafsi na mawakala mbalimbali, tumeweka mazingira mazuri kwamba mbegu hizi zinapatikana Tanzania kote, si kwenye kata tu, mpaka ngazi za vijiji kwa kuzingatia mahitaji. Kama kuna mahitaji maalum katika eneo unalotoka, baada ya bunge hili tuone ili tuwaelekeze wenzetu wa ASA ili waweze kupeleka mbegu haraka iwezekanavyo ziwafikie wakulima.